Jua duniani kuna watu bilioni karibia 8. Ukiwa ni mtu wa 5 ni balaa.
Ni hatari.
Sasa wiki hii ni wiki ya kuadhimisha magonjwa yasiyoambukiza, eh? Ilikuwa wiki hiyo, na miongoni mwa magonjwa yasiyoambukiza ni selimundu pia.
Okay. Ipo ndani yake.
Ipo ndani yake. Kwa wale ambao wale selimundu, sababu hicho ni Kiswahili, sickle cell.
Sickle cell ndo wanaelewa kwa haraka zaidi.
Utasema jamani selimundu ni nini? Sikiza, ni sickle cell.
Ni miongoni mwa maradhi yasiyo ya kuambukiza.
Watu wanaamini sickle cell ndio Kiswahili.
Sickle cell.
Wanaamini ndio Kiswahili.
Kwa sababu si ilikuwa imeenea zaidi na wanaelewa kwa haraka.
Selimundu ndio Kiswahili.
Na bana, huu ugonjwa usikie, usimuliwe. Mimi nishawahi kukutana na watu na selimundu.
Nawajua kama wawili watatu hivi nafahamu pia.
Maumivu yake ni makali sana.
Makali sana, makali mno.
Kiasi kwamba kuna mtu mmoja aliniambia ni heri usizae na mtu ambaye mnaweza mkapelekea kupata mtoto mwenye selimundu.
Kupata mtoto mwenye
Na miongoni mwa mambo ambayo watu wanatamani waga wanaenda kupima ni kuangalia kama mtu ana mwenzake anataka kuungana naye ana
ana vichembe chembe.
Huwa wanandoa wengi sana wapimi hiyo.
vichembe chembe vya
Haizingatii.
Wapimi kabisa.
hawapimi.
Sio, ni maradhi yasiyo ya kuambukiza, lakini unaweza kurithi.
Unaweza kurithi.
Hii unaweza ukarithi kutokana na ule mnyororo wa magonjwa kwenye
Unaweza kurithi.
Ulivyotokea huko kwenu ile genetic.
huko kwenye nani. Sasa hii pia kitaalamu ndo vile kama nilivyokuambia Exaudi, mkiwa wachumba pale mkienda mnaambiwa nyinyi sikilizeni, uwezo wenu wa kuzaa mtoto mwenye selimundu ni mkubwa.
Naangalia ni mkubwa, yes.
Sasa hata kama mnapendana sana mnaweza mkikutana na yule mwenye selimundu mwenyewe yule atawaambia bwana, hii kitu acheni.
Okay. Bwana, kama vipi, kwa sababu inavyoonekana uwezekano ni mkubwa.
Acheni kabisa, msioane.
Sasa makala hii inakwenda kuangazia ukubwa wa tatizo hilo pale Rorya, Mara pale, na jinsi ambavyo pia imekuwa ikichukuliwa na wananchi wa kule na jinsi ambavyo pia wanaendelea kuishi nao. Kuna eneo ambalo pia linatajwa kwamba limeathirika zaidi na watu wengi wenye ugonjwa huo pale mkoani Mara. Tusikilize makala hii alafu utarudi pia kusoma maoni yako kama unayo kuhusiana na hili kupitia 0683 80 29 66. Karibu sana. Unaweza kuwa unajiuliza selimundu ni nini? Wengi tumezoea kusikia neno sickle cell. Sasa ndiyo hiyo hiyo selimundu. Nini maana ya ugonjwa huu wa selimundu?
Selimundu ni ugonjwa wa kurithi vinasaba kutoka kwa wazazi kwenda kwa mtoto atakayezaliwa, kwa maana kwamba ugonjwa hauambukizwi kutoka kwa binadamu mmoja kwenda kwa mwingine, bali unarithiwa. Swali ni nini kinatokea kwa binadamu akiwa na ugonjwa wa selimundu? Hii ni pale mwili wa binadamu unapokuwa na upungufu katika umbile la seli hai nyekundu za damu ambazo kwa muda wake wa kuishi kufikia ukomo au kufikia mwisho. Seli hizo zinapokuwa katika mzunguko wa damu husababisha damu kutofika katika viungo vya baadhi ya mwili, kwa mfano ini, figo na mapafu, kwa sababu ya mchakato huo wa damu kutokamilika. Hali hii husababisha mishipa ya damu kuziba na kuvifanya viungo hivyo kukosa hewa, sukari na virutubisho vingine, na matokeo yake ni viungo hivyo kupata madhara.
Kati ya nchi zote duniani, Tanzania inakamata nafasi ya 5 kwa kuwa na watu wenye ugonjwa wa selimundu. Unajua kwamba Tanzania pekee kila mwaka huzaliwa watoto wenye selimundu 11,000 hadi 15,000 na wengi kati yao hupoteza maisha wakiwa chini ya umri wa miaka 5. Na namba hii inaweza kuongezeka zaidi kama hatua stahiki zisipochukuliwa katika jamii zetu.
Tunaona katika Tanzania ya kwamba kanda ya Ziwa inaongoza zaidi kwa kuwa na wagonjwa hawa wa sickle cell. Imetupa alert ya kwamba kumbe tunapaswa kuhakikisha ya kwamba tunachukua hatua za haraka zaidi kuhakikisha ya kwamba tunadhibiti ugonjwa huu wa kurithi usisambae ifikapo 2030. Na tunaona katika mkoa wa Mara, baada ya tafiti kufanyika imeonyesha kwamba asilimia 22 ya wananchi katika mkoa wa Mara, watoto wanaozaliwa mkoa wa Mara wanazaliwa na vinasaba vya ugonjwa wa sickle cell.
Na katika mkoa huu wilaya ya Rorya ikiwa inaongoza kwa kuwa na wagonjwa wengi wa selimundu na wengi wao wanatokea katika tarafa ya Nyancha.
Kwa mfano katika wilaya yetu ya Rorya, huku watu wanafunga ndoa nyingi sana kwa kimila. Kwa hiyo unakuta mtu anaolewa au anaoa bila kwenda hospitali au kituo cha afya kuangalia kama ana sickle cell au hana sickle cell.
Hatukatai wanajamii kuoana wao kwa wao, lakini tunawashauri wanajamii kwenda katika hospitali au vituo vya afya kwa ajili ya kupima ugonjwa wa sickle cell. Hii itasaidia kupunguza idadi kubwa ya wagonjwa wa sickle cell.
Tabia ya kuoa jamii moja nayo inatajwa kuwa ndio chanzo cha ongezeko la selimundu wilayani Rorya, huku jamii ikiwa haifahamu kabisa swala la upimaji wa vinasaba vya selimundu.
Swala hili ni la mtambuka kidogo kuangalia jinsi gani ya kuweza kupambana nalo, na imeonekana kwamba wengi wamekutwa na shida hii kwa sababu kwanza kuna issue ya intermarriage, ikiwa na maana kwamba watu wanaoa au clan moja au kwa lugha nyingine wanaoa ndani ya kabila moja ndani bila kutoka nje.
Huku mtaani kuna imani binadamu mwenye ugonjwa wa selimundu hawavuki zaidi ya miaka 18 ya kuishi hapa duniani, na pia hawana uwezo wa kuanzisha familia. Hapa wilayani Rorya tunakutana na Lucy Magesa, anatujuza ukweli wa mambo ulivyo.
Kiukweli ni kwamba mgonjwa wa sickle cell anaweza kuzaa na anaweza akawa na familia kama watu wengine, na anaweza akafanya majukumu mengine katika familia kama wanavyofanya watu wengine. Kwa mfano, kama mimi nimekuwa mama, basi naamini naweza nikawa beba yale majukumu ya kuwa mama hata kama ni mgonjwa, hata kama ni shujaa wa sickle cell, na nikayatimiza vizuri kama anavyotimiza mtu wa kawaida. Kwa hiyo hiyo ni imani kwamba hatuwezi kuwa mama wala baba, lakini tukifata zile taratibu ambazo madaktari wanatuambia, ambazo tunapewa, basi tunaweza tukafikia kuwa mama au baba, tukawa na familia kubwa kuanzia mtoto mmoja, wawili, watatu. Kwa hiyo ni ushauri ule, kufuata ushauri wa madaktari wetu wanavyotuambia.
Wananitenga, wananitania kwamba eti mimi ninaumwa, macho yangu ni ya njano, eti utatupa hata ugonjwa wa nanili wa sickle cell, ndio maana macho yako ya njano. Anaweza kuniambia.
Juma Chikoka ambaye kwa sasa ni mkuu wa wilaya ya Musoma, lakini kabla hajahamia wilaya hiyo alikuwa mkuu wa wilaya ya Rorya, ambako alipata experience ya familia zilizo na wagonjwa wenye selimundu wanakutana maswaibu gani katika upande wa uchumi.
Kama kiongozi wa serikali ya wilaya, hakikisha tunaendelea kutoa elimu kwa jamii, tunatoa uelewa wa namna ambavyo au sababu au kiini cha ugonjwa, lakini vile vile uelewa wa baada ya kupata ugonjwa nini tunachotakiwa kufanya ili kuendelea kuhakikisha kwamba wanapata matibabu na wanapata tiba.
Katika kukabiliana na ugonjwa huu, serikali imeanzisha huduma ya upandikizaji wa uboho kwa watoto wenye selimundu katika hospitali ya Benjamin Mkapa iliyopo Dodoma, na imekuwa ikitoa huduma hiyo kwa watoto 4 kwa mwaka.
Hata hii kliniki imekuwa ni rafiki kwangu kwa sababu wanapenda kuambia kwamba sisi tunaweza kufanya kama wanavyofanya wengine. Kwa hiyo mimi hiyo hali ninaikataa, ambapo mtu akinitamkia kwamba wewe ni, namwambia hapana, mimi sio mgonjwa, mimi nimebeba kila saba. Kwa hiyo ni kama shujaa fulani, lakini kwa jamii yetu, kwa upande wa huku bado ile elimu haipo sana sana sana, yaani wengine wanawafungia ndani, wengine wanawakataza kwenda shule. Kwa hiyo niseme tu serikali ifanye juhudi kwa kutuletea uelewa ili watu waelewe kwamba hawa sisi ni kama watu wengine, tunaweza kufanya kama watu wengine.
Haya bwana, umesikia changamoto hiyo, lakini pia mwishoni hapo umesikia juhudi za serikali. Kuna ile programu ya kupandikiza uboho miongoni mwa programu ambazo zinafanywa kwa kupambana na jambo hilo.
Sasa unajua pia
Ile eneo kumbe wanasema sababu nyingine pia ya kuwepo kwa ugonjwa huo kwa sana wanaoana ndugu. Kwa hiyo wanarithishana. Yaani
Sasa ule hiyo pia ilinishangaza katika jambo moja kwamba kuna urahisi gani wa ndugu kuoana?
ndio swali hilo.
Au ndo zile za wababa wengi kutoa taarifa.
Sahihi kwamba familia, ndugu zangu ni kina watoto wangu wako wapi?
Wako wapi? Kutoka tuna kuhofia jambo fulani. Sasa unakuwa kuwa bwana, mnamaliza chuo mnakutana. Na wanavyosema wenyewe wataalamu, mimi haijawahi kunikuta, lakini Claudio wanakuambia bwana, ukikutana na ndugu yako mnaweza mkapendana kufa. Kwa sababu damu zinavutana mno.
Vitu vingi mnaelewana.
Yani mtapendana kufa.
Kumbe yenyewe ni ndugu. Nataka kuwapa wasiwasi watu wanaopendana afu wanaelewana vizuri waanze kuulizana. Vipi jamani, wewe ni ndugu?
Na hiyo tutoe tu tahadhari. Kama mnahisi mnapendana kupindukia, jua kabisa upo na ndugu yako.
Wewe ni ndugu yangu. Hamjawahi kugombana jamani, nyewe ni ndugu. Mchunguzaneni.
Yani kama upo kwenye mahusiano
Tunatania, lakini ndio hiyo, wanasema watu kwa wanachozungumza.
hiyo ni kwa mujibu wa watu. Mimi sijui utafiti wameufanyia wapi. Na hiyo ndio inahatarisha sasa kuja kupata mtoto mwenye selimundu. Na kama ambavyo tumekwambia, huyu mtoto kusema kweli anaishi mateso makubwa sana.
Sana sana sana.
Sana sana sana. Maumivu anayopata ni makali.
Mimi na mmoja namjua, yani ikianza hiyo, tamani usikae karibu yake ili usione anachopitia yani.
Alafu pia kunaonekana kuna gharama pia za matibabu yao. Unajua wana mpaka ule umoja wa masuala ya selimundu. Wanaitwa mashujaa nadhani.
Ndio, ndio. Wapo.
Sasa unakuta ni kazi kweli kweli. Kwa maana kwamba kama ukikutanishwa na anayepitia maumivu ukaambiwa bwana nyinyi msije mkazaa, huenda msizae. Kwa sababu mtakuwa na mtoto mnayempenda lakini anateseka katika kiwango ambacho nyie mtateseka zaidi. Tari sana, tari sana.
Sawa, tuandikie maoni kupitia kwenye ukurasa wetu wa YouTube, pia unaweza kutuandikia huko, lakini namba yetu ni 0683802966 na kupa nafasi ya kuzungumza yale yote ambayo umesikia kuhusiana na selimundu, lakini pia